Ipo stori ya kushangaza sana ya mwamba mmoja hivi ambaye mpenzi wake alipata upofu, hivyo kikahitajika kiasi kubwa sana cha fedha ili aweze kutibiwa na arudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini kipengele kikawa ni hiyo hela. Mjomba ni kapuku, hivyo hana hela yoyote, ila kuna binti anamfuata huyu mjomba na anamwambia atampatia hela tena mara mbili ambazo zinahitajika, lakini sharti ni moja tu, mwamba achane na mchumba wake na bakie na yeye. Huyu mwanamke mjomba hampendi hata kidogo. Unajua mjomba alimchagua yupi? Yo, karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Donald akiwa anacheza na mchumba wake ambaye anaitwa Mariam barabarani. Hapo kuna gari inataka kumgonga Donald, ila Mariam anamsukuma Donald, hivyo bidada yeye ndo akagongwa na hapa hapa akazimia. Donald akajaribisha kukimbiza gari, ila mwamba hakufanikiwa kuikamata. Mjomba akarudi kwa Mariam, bidada ameshazimia, na baada ya muda Donald anaonekana yupo hospitalini na hapa anaomba kwa Mungu Mariam apone. Daktari na yeye anakuja hapa, Donald anamuulizia maendeleo. Daktari anamwambia Donald Mariam bado amezimia, ila wanafanya kila jitihada ili wafanikiwe kumsaidia. Pia daktari anamwambia Donald inabidi akatafute hela za matibabu ambazo ni naira 200,000. Donald akakubali na mjomba akaondoka hapa ili akazitafute hizo hela. Mwamba anarudi nyumbani huku akaongea peke yake. Donald anasema Mariam hataki kukata moto. Mjomba akaenda hadi nyumbani kwake na hapa anakusanya vitu vyake ili aende akaviuze na apate hela. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Donald anarudi tena hospitalini huku akiwa na kibunda. Daktari anamwambia Donald Mariam yupo kwenye chumba cha upasuaji, hivyo wao wanaendelea na process. Donald akamwelewa daktari. Daktari anamwambia Donald hizo hela azipeleke kwa kashia. Donald akakubali na mwamba akafanya hivyo. Upande mwingine huku tunaona dada wawili ambao ni Cynthia na Tina. Cynthia analalamika kwani ameachwa na boyfriend wake. Bidada anasema huyu ni mwanamume wa tano ambaye anamwacha. Wamba huwa anakuja kwake kwa vile ana vibunda na akishamtumia basi anamwacha. Cynthia analalamika sana, ila Tina anamtuliza rafiki yake na anamwambia Mungu atamletea mtu sahihi, hivyo asiwaze. Donald yeye bado yuko hospitalini na hapa daktari anamwambia Donald surgery imefanikiwa. Donald akafurahia sana, kisha akaulizia kama anaweza kwenda kumuona. Daktari akamwambia asubirie kwanza amke. Donald akakubali na daktari akasepa zake. Hapa Donald ana furaha sana. Baadaye kabisa Donald anaonekana yupo na Mariam, pia rafiki yake na Donald ambaye anaitwa Uche amekuja hapa kwa ajili ya kumletea chakula rafiki yake. Donald anamshukuru sana Uche kwani mjomba ni rafiki wa kweli. Mariam yeye bado hajaamka. Huku kwa Cynthia nako bidada bado hajakubali kuachika. Hapa analalamika kinoma huku akiwa analia. Tina anampatia maji na kumtuliza. Cynthia anasema ana hela za kutosha, hivyo atampelekea mchumba wake jela mpaka yeye atapotaka atoke. Tina anamwambia Cynthia asifanye hivyo, kwani kuna kitu ambacho atafaidika nacho. Cynthia anasema atafurahia tu kumwona huyo mwamba anateseka. Tina anamwambia Cynthia asifanye hivyo. Cynthia akakubali, la bidada analia kinoma. Okay sawa, baada ya siku kadhaa kupita, Mariam ndo anaamka. Donald alikuwepo hapa, mjomba akafurahia sana, kisha akaenda kumwita daktari. Mariam yeye ni kama amedata. Daktari na Donald na wao wanakuja hapa. Mariam anasema haoni kitu chochote. Daktari akadata, kisha akamvuta pembeni Donald na akamwambia Mariam amekuwa kipofu. Donald akashangaa sana, na hapa anamuuliza daktari wafanye nini. Daktari anamwambia Donald watamfanyia vipimo kisha watakabidhi kesi kwa daktari wa macho ili awapatie majibu. Donald akakubali, ila ndo hivyo mjomba kama amedata. Kisha baada ya hapa Donald akarudi tena kwa Mariam. Mariam yeye bado haelewi ni nini kinaendelea. Donald anamwambia kweli wote Mariam kwa daktari amesema bidada amekuwa kipofu. Mariam akaanza kulia, ila Donald anamtuliza. Na baadaye Uche alipokuja, mwamba akamvuta pembeni Donald na hapa anamliwaza rafiki yake, kwani tayari ashaambiwa kwa Mariam hawezi kuona. Upande mwingine huku Cynthia anaonekana hajaenda kazini. Tina na yeye amekuja hapa na anamuuliza Cynthia ni kwa nini hajaenda kazini. Cynthia anasema amejipa likizo kwa siku ya leo ili apumzike, ila kesho ataenda kazini. Tina akamwelewa. Bidada na yeye akapiga simu ofisini kwao na akamwambia anaumwa hivyo hawezi kwenda. Tina anamwambia Cynthia hii siku ya leo watashinda pamoja, kwani hawezi kumwacha rafiki yake katika hii hali. Cynthia akafurahia. Huko hospitalini nako daktari anamfuata Donald pamoja na Uche, na hapa anawaambia daktari wa macho tayari ashamfanyia vipimo Mariam na amesema bidada ana uwezo wa kuona tena. Donald na Uche wakafurahia sana. Daktari anamwambia gharama ya kufanya hiyo operation ni milioni 7. Donald akashangaa sana. Mjomba anajiuliza hiyo hela yote wataitoa wapi? Daktari yeye anamsihi Donald aitafute hiyo hela tena hiyo mapema ili aweze kumsaidia Mariam, kisha yeye akasepa zake. Donald na Uche wakabakia hapo wakiwa wanashangaa.
Donald analalamika kinoma. Mjomba anasema hiyo hela yote utaitoa wapi? Kwa maana yeye hata kazi hana. Mjomba alikuwa analewa na Mariam. Uche anamwambia Donald atafute kazi ili aweze kupata hiyo hela. Donald yeye analalamika na hapa anamwambia Uche ana miaka mingi sasa amekuwa akitafuta kazi ila hapati. Hivyo anajiuliza hiyo kazi ataitoa wapi? Mjomba anaona kabisa ile swala tayari limeshakuwa gumu. Uche anamshauri Donald wamchukue Mariam na mrudishe nyumbani, alafu anze kuitafuta hiyo hela. Donald akakubali. Na kweli kabisa siku hii Donald akamchukua Mariam na kurudi naye nyumbani. Mjomba anamjali sana Mariam na hata anamwahidi yeye atafanya juu chini ili hakikishe Mariam anaona tena. Mariam yeye haongei kitu chochote, bidada analia tu. Siku iliyofuatia Donald anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kutafuta kazi. Hapa anamwita rafiki yake na Mariam ambaye anaitwa Clara ili amsaidie kumwangalia Mariam katika muda ambao yeye anaenda kutafuta kazi. Na hapa Clara na Mariam wanamtaka good luck Donald. Donald ana furaha sana kwani anajua kabisa amemwacha Mariam katika mikono salama. Kisha baada ya hapa mjomba akasepa. Clara yeye anaongea na Mariam na hapa anamwambia Donald ni mtu mwema sana kwa maana anamjali sana Mariam licha ya changamoto ambayo ameipata. Mariam yeye analia tu. Okay sawa. Baadaye wakati Donald ametoka kutafuta kazi, njiani anakutana na Cynthia. Bidada anahangaika na gari lake kwa maana limezima. Mjomba akamsaidia Cynthia na gari ikawaka. Cynthia anamuuliza Donald anaelekea wapi ili ampatie lifti. Donald anasema ametoka kutafuta kazi na sasa anaelekea nyumbani kwake. Cynthia anamuuliza Donald anataka kazi gani? Donald anasema kazi yote kwa sasa yeye ataifanya as long as tu apate hela. Cynthia akamwelewa Donald kisha akampatia business card yake na akamwambia kesho enda ofisini kwake, location ipo kwenye business card. Donald akakubali. Mwamba Donald aliporudi nyumbani akamueleza kila kitu Mariam. Mariam akafurahia sana, ila Donald anasema kesho hawezi kwenda ofisini kwa Cynthia kwa maana inambidi ampeleke Mariam hospitalini kwani kesho ni siku appointment yake. Mariam anamwambia Donald aende akakutane kwanza na Cynthia, ila Donald anakataa. Mjomba anasema kesho kutwa nitaenda huko. Mariam akamwelewa Donald, na kweli kabisa kesho kutwa ndio Donald akaenda ofisini kwa Cynthia. Bidada anamuuliza Donald ni kwa nini hakuja jana. Donald anasema kuna vitu alikuwa anamsaidia mchumba wake na ndio maana alishindwa kufika siku ya jana. Mjomba anamwaga mambo mengi sana Mariam. Cynthia yeye anamchora tu, na hapa anampatia Donald kazi mbili. Ya kwanza ni kwa msaidizi wake na pili ni kwa dereva wake, ili muda mwingi wawe karibu na uweze kumsaidia. Na mshahara anamwambia atamlipa naira 600,000. Donald akashangaa sana, ila mjomba akafurahia kinoma, kwani kikibunda ni kirefu kinoma. Hivyo sasa Donald ameshapata kazi. Baadaye Cynthia aliporudi nyumbani akanamwelezea Tina namna Donald alivyokuwa anamsifia mchumba wake tena mbele yake. Cynthia anasema angekuwa mtu mwingine asingempatia kazi, ila yeye amempatia na anatamani sana kumwona huyu mchumba wake na Donald ambaye anasifia kiasi hicho. Tina mwenyewe anashangaa sana kuhusu hizi stories za Donald. Siku iliyofuatia Donald akaanza kazi na kitu cha kwanza akataka kumchukua Cynthia nyumbani kwake, na wabaki wapo njiani wanaelekea ofisini. Cynthia anapokea simu kutoka kwa mwekezaji mpya, anamtaka Cynthia aende ofisini kwake ili akafanye presentation. Cynthia akakubali, ila inaonekana ana mawazo mengi sana. Na alipofika Cynthia akawa anaogopa, ila Donald akampatia moyo. Cynthia akajamini, kisha akaenda kufanya presentation na aliporudi akawa na furaha sana, kwani dili wamelipata. Bidada akamshukuru sana Donald kwani mwamba amempatia moyo. Donald aliporudi nyumbani huku anaonekana anamzingatia Mariam, wajomba wana furaha sana. Na asubuhi ilipofika Donald anaonekana tayari ameshajiandaa ili aende kazini. Mwamba anamwambia Mariam tayari ameshapika kila kitu, ale na vyombo viache, yeye akirudi ataviosha. Mariam akamwelewa Donald, wajomba wakagana, kisha Donald akaenda kazini. Okay sawa. Baadaye usiku Donald anaonekana hapati usingizi, mjomba ana mawazo kibao, umeme nao umekata. Mariam anasema anahisi joto. Donald akaanza kumpepea, na kesho yake mjomba alipoenda kazini akawa anasinzia kinoma. Cynthia anamuuliza kama jana kulala. Donald anasema jana umeme ulikatika na mpenzi wake alisema anahisi joto, hivyo usiku kucha alikuwa anampepea mpenzi wake. Cynthia akashangaa sana. Bidada anajiuliza ni kwa nini mwamba anamjali sana mpenzi wake. Cynthia anajisemea angepata mtu kama Donald basi angekuwa na furaha sana. Okay sawa. Jumapili Donald anaonekana hajaenda kazini. Mwamba anapiga stori na Mariam. Muda huu huu simu ya Donald inaita na ni bosi wake anampigia. Donald akapokea. Cynthia anamwambia Donald kuna mkutano wa dharura inabidi waende na ni mji mwingine. Donald anamwambia Cynthia leo ni weekend, hivyo anataka bakia nyumbani na mchumba wake. Cynthia anamwambia Donald kikao hiki ni cha muhimu sana, hivyo waende na baadaye watarudi. Donald akakubali, na baada ya mwamba kukata simu akaanza kulalamika, ila Mariam anamtuliza. Na kweli kabisa Donald na Cynthia wakaenda kwenye kikao, na kipengele ni kwamba hawakumaliza kujadiliana, hivyo kesho inabidi wamalizie alafu ndio arudi nyumbani. Donald ameshamaindi hapa. Mjomba anasema hakumwambia mpenzi wake kwa atalala nje ya nyumba. Cynthia anamwambia Donald ampige simu Mariam na mwelezee. Donald akakubali. Mjomba akachukua timiri lake alafu akampigia Mariam na kumweleza kila kitu. Mariam akaelewa. Mjomba akachukua simu tena alafu akampigia Clara na akamwomba enda akamwangalia Mariam kwa maana yeye yupo nyumbani. Donald Anamwambia Cynthia ameshamaliza kila kitu. Cynthia akamwelewa Donald, na kweli kabisa Clara kama alivyoombwa, bidada akaenda kwa Mariam na anaonekana yupo na Mariam, ila Clara ana mashaka sana na Donald. Bidada anasema anahisi Donald alikuwa anatembea na bosi wake, ila Mariam anamwambia Clara asiwaze hivyo. Muda huu Uche anakuja hapa, mama anasema ametumwa na Donald ili aje waangalie. Mabinti hao wenyewe wanashangaa namna Donald anavyowajali. Huku kwa Donald nako, yeye na bosi wake wanalazimika kulala chumba kimoja kwa maana hoteli imejaa, na hiyo hoteli ndipo karibu na sehemu ambapo wanafanyia kikao. Donald anasema yeye atalala kwenye kochi. Cynthia akamlazimisha walale wote, ila Donald anasema yeye atalala kwenye makochi na tayari ameshazoea yeye analala kwenye kochi. Cynthia akamwelewa, mjomba akauchapa kwenye kochi. Cynthia yeye anamtazama tu. Siku iliyofuatia Donald anarudi nyumbani na hapa ameleta zawadi Mariam. Mariam akafurahia sana. Bidada anasema anatamani sana angekuwa na uwezo kuona ili azione hizi zawadi. Donald anamtoa shaka na anamwambia atafanya kila namna ili ahakikishe Mariam anaona tena. Mariam akamwelewa Donald. Upande mwingine huku Cynthia yeye yupo nyumbani kwake. Bidada ni yatima wa mapenzi, vibunda anavyo, ila mtu kumpenda ndiye hayupo. Donald na Mariam wapo nyumbani, wajomba wanaenjoy tu. Okay, sawa. Siku nyingine tena Donald anaonekana yupo na Uche. Donald anamwambia Uche amekuwa akifanya kazi kwa bidii sana ili bosi wake amwamini, alafu amwombe mkopo wa hiyo milioni 7 ambazo bosi wake atakuwa anamkata kwenye mshahara kila mwezi mpaka hicho kibunda kiishe. Uche anamwambia Donald hiyo ni idea nzuri, hivyo anamwambia akamshirikisha bosi wake. Donald akakubali. Cynthia yeye yupo nyumbani na Tina. Cynthia anamsifia sana Donald. Bidada anasema anampenda Donald, ila shida mjomba ana mchumba wake ambaye anamkubali sana. Tina anamwambia Cynthia akimtaka Donald njia ni mbili tu, aidha ampatie hela ili achane na mchumba wake au awe karibu naye mpaka mwamba ampende. Tina anasema njia pili ndo nzuri zaidi. Cynthia akasema atalifanyia kazi hilo swala, na kweli kabisa Cynthia akawa karibu na Donald. Wajomba wanafanya shopping tu, na hili tukio lote Clara analiona. Clara akamind kinoma, bidada akahisi kabisa Donald na bosi wake wana date. Siku nyingine tena Cynthia anapata zawadi ya nguo Donald. Donald akafurahia sana na hata akamshukuru Cynthia. Siku hii Donald aliporudi nyumbani akamkuta Clara. Clara akaanza kutoa mapovu. Lile tukio ambalo aliona siku ile bidada akalisema hapa. Mariam yeye anamtuliza rafiki yake. Donald anasema hawezi kumchiti Mariam, hivyo asimweke ujinga kichwani mwake. Mariam anaomba msamaha kwa ajili ya rafiki yake. Donald yeye ameshamaindi. Siku nyingine tena wakati Cynthia na Donald wakiwa wametoka shopping, Cynthia anadondoka kwenye ngazi na Donald anambeba na kumpandisha kwenye gari, na baada ya muda kwamba anaonekana ametoka hospitalini. Donald yeye ni mbebaji, hivyo hapa amembeba Cynthia kisha akamkalisha kwenye makochi. Cynthia akamshukuru sana Donald kwa kumsaidia na hapa anamwomba asiondoke, ila Donald anasema hawezi kumwacha mchumba wake peke yake nyumbani. Pia kwa upande wa Cynthia, bidada anafanya kazi wengi ambao wanaweza kumwangalia, lakini Mariam hana mtu wa kumwangalia na ndio maana inambidi arudi nyumbani ili akamwangalie. Cynthia akamwelewa Donald na Donald akasepa. Na mwamba aliporudi nyumbani akamuuliza hili swala Mariam, kwa Cynthia ameumia na alimuomba abakie kule. Mariam anamwambia Donald angebakia tu kule ili amwangalie bosi wake. Donald anasema Cynthia anafanya kazi wa kutosha ambao unaweza kumwangalia, ila Mariam hana mtu na ndio maana imembidi arudi hapa ili amwangalie. Mariam akamwelewa Donald na hapa anamwomba Donald waende wakatembee nje. Donald akakubali na Wamba akaenda kutembea huko barabarani. Wamba wanafuraha kinoma. Kesho yake tena Tina anaonekana amekuja kumwona Cynthia. Cynthia analalamika kwa jana Donald alimwacha hapa peke yake na mwamba alikuwa anafahamu kabisa kwa bidada anaumwa. Tina anamwambia Cynthia hilo swala amsamehe Donald, kwani mwamba asingeweza kumwacha mchumba wake ambaye ni kipofu peke yake nyumbani, alafu abaki hapa na Cynthia ambaye anafanya kazi kutosha ambao wanaweza kumwangalia. Mabinti hawa wakiwa wanazungumza, Donald anaingia hapa na mjomba anamuuliza Cynthia anaendeleaje. Cynthia anasema usiku wa jana hajalala kwa maana mguu ulikuwa unamuuma. Donald akampatia pole, ila akamwambia inabidi aanze kufanya mazoezi, na mwamba akamwahidi Cynthia kwa yeye atamsaidia, alafu yeye akasepa zake. Cynthia akafurahia kinoma na hapa anamwambia Tina Donald ipo romantic kinoma na yeye anampenda sana. Siku nyingine tena Cynthia anamwita Donald ili wazungumze. Cynthia anamwambia Donald alimwambia kwa mpenzi wake anaumwa macho na anahitaji hela kama naira milioni 7 kwa ajili ya matibabu. Donald anasema ndiyo. Cynthia akampatia check ya naira milioni 15. Donald akashangaa sana. Cynthia anamwambia Donald yeye mwenyewe alisema ana uwezo wa kufanya kitu chochote ili mpenzi wake apone. Hivyo hapa Cynthia anamwambia Donald yeye anamtaka, hivyo achane na Mariam. Donald akashangaa sana. Mjomba anasema hilo swala ni gumu. Cynthia akamwambia akafikirie na akipata majibu basi arudi hapa, kwani hii hela ambayo anampatia ana uwezo wa kumpeleka Mariam hospitalini, alafu bidada akatibiwa na kana uwezo kuona tena, na hela ambayo inabakia atajua mwenyewe atafanyia nini. Donald akaondoka hapa na mjomba akaahidi ataenda kufikiria. Hili swala likawa zito sana kwa Donald, na muda huu mambo Kana yupo na Uche. Donald akamuuliza kila kitu Uche. Uche akamshauri Donald akubali dili ambalo amepatiwa na Cynthia, kwani wamehangaika sana ili Mariam apate uwezo wa kuona tena. Hivyo Uche anamshauri Donald akubali ili Mariam aweze kuona tena, haijalishi endapo asipokuwa pamoja, ila bidada awe na uwezo wa kuona. Donald akashangaa sana kumwona Uche anasapoti hili. Mjomba akarudi nyumbani na siku hiyo usiku wote mwamba kupata usingizi kabisa. Hapa anakumbuka hata alipokuwa hana kitu chochote Mariam alikuwa anamsaidia, pia akiumwa Mariam pia alikuwa anamsaidia, na hata hela ambazo alikuwa anatumia Mariam yeye ndiye alikuwa anampatia. Hivyo mjomba anatafakari afanye nini. Mariam anampenda na pia anatamani sana kumsaidia ili bidada aweze kuona tena. Kesho yake Donald akaenda kwa Cynthia na huko anamwambia hilo dili amelikubali, ila ana sharti moja tu, Cynthia amruhusu awepo kwenye process zote ambazo Mariam atapitishwa mpaka awe sawa. Cynthia akakubali, na kweli kabisa siku iliyofuatia Cynthia akaenda kumchukua Mariam na wajomba akampeleka hospitalini kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Bidada akafanyiwa matibabu na hapo anaonekana anazungumza na Donald na anamwambia anatamani sana siku ya kwanza atafungua macho basi amuone Donald. Donald akamhakikishia bidada kwa yeye atakuwepo hapo, ila Wamba akanarudi nyumbani. Cynthia anamwambia Donald tayari ashakamilisha kila kitu, hivyo sasa ni muda wa kumwacha Mariam na bakia na Cynthia. Donald akakubali na mjomba anasema anakumbuka kila kitu ambacho walikubaliana. Okay, sawa, final. Siku ya Mariam kufunguliwa macho inafika. Dada anafunguliwa macho na hapa anasema anaona kila kitu. Wajomba wakafurahia sana, la Mariam anapotazama hapa hakumuona Donald. Dada akamtazama Uche alafu akamuuliza Donald yuko wapi? Uche anasema hata yeye afahamu. Donald yeye amefungiwa ndani na Cynthia, na Cynthia anamuonyesha kupitia simu kwa Mariam ameweza kuona tena. Donald akafurahia sana. Mjomba anatamani sana angekuwepo pale, ila ndo hivyo tayari yupo kwenye mkataba. Na baada ya siku mbili kupita, Mariam anaonekana yupo na Clara na Uche. Mariam anamuuliza Uche, Donald yuko wapi? Uche anasema hata yeye afahamu. Mariam yeye analia tu. Clara akamfuta pembeni Uche na kumhoji. Mwamba anasema yafahamu kitu chochote. Clara akamind kinoma, kwani bidada anajua kabisa kwa Uche anafahamu Donald yuko wapi, ila Uche msimamo wake ni ule ule, yajui kitu chochote. Okay, sawa, siku zinazidi kwenda na Donald bado hajarudi nyumbani. Mjomba ana spend good time na Cynthia. Siku hii Mariam akaenda nyumbani kwa Cynthia na huku akajionea Donald na Cynthia wakiwa na enjoy. Mjomba alipomwona Mariam akamchukua na kwenda naye nje, huku Donald anamwambia Mariam amove on, kwa maana yeye sasa hivi ana mahusiano na Cynthia na Cynthia anamjali sana, hivyo anamsihi Mariam achane naye. Mwamba kusema kabisa kitu ambacho yeye na Cynthia wamekubaliana. Hivyo Mariam kitu pekee ambacho yeye anakifahamu ni Cynthia alimkopesha hela Donald na atakuwa anamkata kwenye mshahara, ila kumbe ngoma ipo hivyo. Hapa Cynthia akarudi nyumbani, bidada analia kinoma. Clara yeye yupo hapa anamtuliza rafiki yake. Donald yeye akaendelea kuishi na Cynthia, na mjomba hana hisia hata kidogo na Cynthia. Bidada hata mfanye nini, mjomba ile kitu chochote. Cynthia mwenyewe anashangaa. Bidada akamaliza ile Tina, ila Tina akamwambia avumilie, mjomba ataja kwenye njia tu. Cynthia akakubali, ila kila akijaribisha kutafuta show, mjomba akili zake hazipo. Bidada akaona hapana, hivyo akaenda kwa Mariam akamuuliza amemfanya nini Donald. Hapa Cynthia anamwelezea Mariam kuhusiana na makubaliano ambayo yeye pamoja na Donald walikubaliana. Mariam akashangaa sana, kumbe Donald amejitoa ili tu amsaidie Mariam. Cynthia anamwambia Mariam azungumze na Donald na mkumbushe mkataba wao jinsi ulivyo, kisha yeye akasepa zake. Siku hii Mariam akaenda kwa Donald na hapa anaongea naye juu ya hili swala. Wamba wanaombana msamaha, kisha Mariam akaondoka huku akiwa analia. Donald yeye akiingia ndani, mjomba ana mawazo kinoma. Na kesho yake Cynthia anamfuata Donald na kumwambia achukue kila kitu chake na ondoke hapa nyumbani. Bila anasema jana aliona na Mariam na hapo ndipo alipogundua amevunja penzi la watu ambao wanapendana sana. Bidada anamwambia Donald tayari ashamtumia milioni 5, hivyo aondoke na kaanze maisha yake. Pia yeye anasema atasafiri na kwenda huko Ulaya kwa ajili ya mapumziko na hataki kabisa kumwona Donald kazini kwake, hivyo anamsihi mwamba achukue vitu vyake na aondoke. Donald anasema anajaribisha kujituni ili akae kwenye njia, hivyo anamwomba Cynthia amvumilie. Cynthia akasema hawezi kufanya hivyo, akamwambia Donald aondoke hapa. Donald akakubali, mjomba akapaki vitu vyake na siku hii hii akarudi kwa Mariam. Mariam akafurahia sana kumwona Donald amerudi nyumbani. Na baada ya siku kadhaa kupita, Cynthia anaonekana tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Hapa anazungumza na Tina. Tina anamlazimisha Cynthia abaki hapa. Cynthia anasema anampenda sana Donald, hivyo hawezi kubaki hapa, kwani akimuona atazidi kuchanganyikiwa, hivyo anaenda vacation Ulaya na akirudi atakuwa sawa. Tina akamwelewa Cynthia, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Ile zali ningelipata basi ingekuwa balaa tupu wazee. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu, ila nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu na Hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwana, tufanye kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.